Mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani, na mbele yangu ninaye Pasi Milioni Pasi, sijazoea kumkuta kwenye muonekano namna hii.
Yeah.
Ndugu yangu, vipi, kwema?
Fresh fire moto, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Leo ni Jumamosi, kesho kama Mungu ataniamsha salama na kuwa natimiza miaka 13 miezi 8 na Jumapili 2 ya kuingia kanisani, kama Mungu ataniweka hai. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yangu katika viwanja vya Sinza Star, target na nia kuelekea mpambano wetu na jeshi la polisi. Kwa hiyo nipo ndugu yako kama unavyoona, nimetrada, sina shaka aina yoyote.
Poa poa, bulbul.
Niko fire.
Eh bwana, mimi nataka tuzungumze jambo moja bwana. Jambo lenyewe ni linahusiana na klabu yako ya soka ya Simba, Pasi Milioni. Dirisha dogo la usajili limefunguliwa, lakini pia zinasemekana kuna taarifa kijana kutokea Mbeya tayari kandarasi amesha saini na alikuwepo katika michuano ya Mapinduzi. Performance yake mnasemaje?
Nane
Striker
kutoka Mbeya naye
ametokea Mbeya City.
jina lake sasa, jina lake nani? Maana mimi tangu asubuhi sikuwa, yani tangu saa 4 leo sikuwa hewani, tangu saa 4 asubuhi leo sikuwa hewani, nimetoka nimekuwa hewani kuanzia saa 10, kwa bado sijaingia wala sijaperuzi yani.
Zipo taarifa zinasemekana Mbaraka kutoka Mbeya City, kijana ambaye alikuwepo katika michuano ya Mapinduzi, tayari ameshamwaga wino ndani ya Simba Sports Club.
Ni jambo la heri kama ni yeye kaja na umri, nafikiri kazi na umri, nafikiri watakuwa wameangalia umri. Ni jambo zuri, jambo la faraja kwa kijana akija ndani ya Simba Sports, isipokuwa vijana wengi wakija kwenye timu yetu ya Simba Sports wanakuwa kama wana pressure na timu yenyewe kutokana na ukubwa wa timu. Kwa hiyo aje ajitulize, akimweka Mungu mbele atafanikiwa, kwa sababu wapo baadhi ambao wanatoka huko lakini wakija wanapotea. Kwa hiyo na muombea kwa Mwenyezi Mungu amtoe uoga. Akimtoa uoga kwa kudura zake Mwenyezi Mungu basi atafanya vizuri. Unajua Simba kubwa, wako wengi walikuwa wanatoka hivyo, toka kule anafanya vizuri, anatoka kule anafanya vizuri, lakini akija Simba tena bye bye genda ya inakuwa hamna kitu kushine babu je.
Bwana Pasi, mimi na hatujaonana tangu mnatolewa katika michuano ya Mapinduzi dhidi ya Azam FC. Tuanzie hapa, performance yenu ndani ya michuano hiyo ya Mapinduzi mmeionaje ndugu zangu? Japo nakukumbusha
Siku ile baada ya kutoka airport kuwapokea vijana wa Taifa Stars, nikaunganisha nikaenda Zanzibar kwenda kuangalia game na Azam. Bro, tangu timu iwe kwenye likizo, mechi zote zile tatu mpaka hii ya juzi, timu haijacheza mpira, timu haijacheza vizuri mpaka leo bado imesheki tena pakubwa mno. Timu haijafanya vizuri, haijacheza vizuri, haijafanya vizuri.
bado hamjaiona ile Simba ambayo mnaitaka.
Nafikiri si likizo, wachezaji walikwenda makwao kwenda kujiachia sana, performance sio nzuri, imekuwa samani, imekuwa ya vichekesho,
Simba imekuwa
performance ya vichekesho, sio ile ambayo mimi nimezoea pasi nyingi nyingi.
Haipigi pasi, kwani pasi
Haikupiga pasi, haikupiga pasi.
yale mapasi milioni wewe mara yako ya mwisho kuhesabu zile pasi bilioni 10, bilioni 22 ilikuwa lini?
Kabla hatujaenda mapumziko ndo zilikuwepo zile pasi, lakini tangu tumerudi hapa mpaka sasa hivi sijaona.
Zile za Dimitar Pantev matatu.
Kwa mfano kama ile mechi yetu na Azam nilihesabu pasi mpaka watu wakuniamini
Pasi ngapi ulihesabu?
35
Pasi milioni.
sikulizika
Pasi 35 kweli?
35 hatukucheza vizuri.
Basi.
Alafu kilichoniuma mimi, hujua mimi ni shabiki, wale wachezaji wao wanalipwa, wanakula mishahara, wanalipwa wanakula mishahara, tena wanalipwa madora, wako wengine wanalipwa mpaka vibali vya kuishi.
Kweli.
Sasa ukiona mchezaji analipiwa kibali mpaka cha kuishi, inatakiwa kopi yake basi iwe mara tatu na hawa wetu tuliokuwa nao kusudi wapate kitu.
Wapate uzoefu.
Unajua bro, hata timu yetu wakati inakwenda ya taifa inaenda kucheza Morocco, kwa nini timu ilikuwa imefanikiwa kucheza vizuri? Ilikuwa ikicheza na wachezaji wengi wa kigeni hapa na wengine wako mamtoni. Kwa hiyo kuna vitu wanapokopi kule wanakuwa wanatuletea sisi hapa. Sasa bro, nafikiri technical bench inabidi watumie nguvu kubwa sana kuirudisha timu katika hali yake ile ambayo mimi niliozoea, mpira letu tuliozoea. Yani kwa mechi tatu za Mapinduzi hazikuisha salama kwetu, zilikuwa hali zofo hali bro. Mpaka mimi nilisema mechi yetu na Azam kabla hatujacheza, mimi unajua naekaga na kumbukumbu. Nilisema kwamba mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, lakini kwa kudura zake Mungu lolote linaweza likatokea. Naomba Mungu tutoke kule tumefanikiwa, lakini tusirudi vichwa chini. Hicho ndio nilichokuwa nimekiomba mimi, lakini matokeo yake tulirudi vichwa chini, tulifungwa goli 1-0 na mpira hatukucheza vizuri, ilituma sana. Ilinuma sana, ilinuma sana.
Bwana, mimi nataka nikuulize kitu kimoja tu hapo hapo kwenye mchezo.
Yeah.
Vipi pengine mipango ya mwalimu mliona kocha Steven Barker?
Hiyo nitakuwa namuonea. Ndio kwanza kaja hata siku 5 bado, afu tena mipango ya mwalimu.
Sasa si ndio ile pale wakati uko kwenye pitch namna vile ambavyo akifanya. Kuna wengine wanasema ya kwamba kuna muda mpaka alikuwa anahitaji drip ya maji.
Hiyo nitakuwa namuonea. Yaani vitu vingine tuongee kiukweli, utakuwa unamuonea. Bado ni mapema mno. Bado ni mapema mno. Kaja at least basi angechukua hata miezi miwili ndio naweza kidogo nikamhukumu.
Ila kwa sasa bado.
Bado. Bado kuna mbinu alikuwa anataka azitumie, lakini wachezaji walishindwa kumpa ile kitu. Yeah.
Bwana, kuna baadhi ya video zilikuwa zikionekana za Ally Kamwe ya kwamba alikuwa analia baada ya nyewe kuondolewa dhidi ya Azam FC. Utani wa jadi umefikia kwa namna hiyo, anamlilia ndugu yake kweli ambaye ameondoleshwa na Azam FC.
Kuna machozi mengine ya furaha, kuna machozi mengine ya furaha, kuna machozi mengine ya huzuni. Huenda analia kwa furaha kwamba wajamaa ningekutana nao wasingekubali tena kufungwa, kwa sababu yeye kama yeye bado ana kumbukumbu ya mechi yetu sisi na wao ya mashabiki.
So labda
Alitoka pale mechi yenyewe haijaisha, tulicheza timu yao ya Princess yao na sisi tulicheza ile Simba Queen, walitoka vichwa chini.
Kwa hiyo
Kwa nafikiri labda kuna machozi mawili, unaweza ukalia kwa furaha na ukalia kwa uchungu, yaani unaweza ukalia kwa utamu. Utamu unajua unamliza mtu utamu ukizidi
hebu tuambie namna gani ambavyo utani unaongeza.
unaweza mchezaji wako anaweza akafunga goli zuri ukajikuta unalia, yani furaha imekuzidi mpaka machozi yakawa, yani ushangilia juu anao mzalamu wa Simba analia huko anacheka,
Mbona kama unamsema hivi?
analiaga huko anacheka. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida katika football. Kaongea.
Kuna namna ambapo somo mmelipata kutoka huko kwenye michuano ya Mapinduzi msimu huu, kuna somo ambalo lolote mmelipata?
Hamna pale pale tulikwenda kama kusherehesha tu, kwenda kusalimiana na Wazanzibari.
Jambo.
Na mimi kwa kifupi bwana, niwapongeza mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Mechi yetu na Azam walikuja kwa wingi mno, mashabiki walisupport sana timu yao. Huwezi ukaamini, watu wametoka nje bado wanaendelea kununua jezi za Simba. Nimeona mimi watu kwa Baby Meli pale wanagombania jezi pamoja kwamba matokeo yale ya 1-0, kila watu bado wananunua jezi. Yeah. Watu wanaipenda timu yao.
Bwana, Bwana, una neno gani la kuambia uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa hiki ambacho kinachoendelea, lakini pia vile vile kwa mwenendo huu ambao timu ambavyo inaendelea?
Yeah. Nachowaambia tu viongozi wetu, dalili ya malaria, ili umwe malaria ya malaria inaanza kukuonyesha, aidha unaona kiuno kinauma, kichwa kinauma, labda unaona miguu inauma, lakini inakuwaga dalili ya malaria.
Dalili
Wao sasa hivi kinachotakiwa waangalie tatizo
ili kuanzia
mpaka timu inapofikia hapa. Kwa nini timu tangu imeenda Zanzibar mechi zote zile haijacheza katika kile kiwango? Shida ni nini? Lakini mimi kwa haraka haraka nikiangalia nafikiri bado kwenye mambo ya nini, ball stamina haya bado mambo fitness bado haijaingia.
bado wachezaji
Wameshatoka kule wamerusha nini na nini. Unajua wachezaji wetu Kwenye rangi nyeusi. Ukishakuwa na rangi nyeusi ukienda sehemu ukipata nafasi ya kutoka, kama mimi leo nilienda Ikulu nimekula sahani 5. Ikulu nimekula sahani 5. Najipakulia.
Nyama.
Hawaamini macho yao. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sasa mtu mchezaji wetu akipata nafasi ya kutoka kidogo, akifika kule anakuwa anashika hichi, anafanya hivyo, yani anaharibu zile taratibu zile za mchezo wetu wa mpira wa miguu. Lakini yote kwa yote, nina imani kwa kupitia uongozi wangu na technical bench kwa ujumla watalifanyia kazi haraka, kwa sababu nafikiri kwenye tarehe 25 mwezi huu tunaweza tukacheza Tunis.
23.
23.
23.
23.
30 kwa mkono.
Kwa watafanyia kazi na target yetu kufanikiwa.
Shukrani sana ndugu yangu.
Kichwa cha nyoka bro. Akibebi mzigo.
Shukrani sana.
Shamba ile.